Mwimbieni Mungu kwani ametenda utukufu, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Waimbaji mnafahamu huo? Mwimbieni Mungu kwani ametenda utukufu, farasi na mpanda farasi amewatupa yalisha kule baharini yote. Wanakuja, wanamkimbilia, wanawakimbilia. Yaani Mungu akarusha yale maji hup, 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 kisha hatuna sababu ya maneno mengi. Sasa jambo hili linatokeaje? Yaani kwamba tu amefanya hivyo, amesema huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Sasa hapo tutaanza kusema tunaomba uhakikishe, proof, tuhakikishie namna gani kwamba kwa kweli sasa yupo. Maana mkate tunaona ni ule ule. Sasa unapoteza muda. Ni Mungu amesema, Mungu ni kamili, amesema huu ndio mwili wangu. Na ule mkate pale pale unageuka unakuwa ni mwili wa Yesu, si mkate tena wa kula kwa kawaida tu, ni mwili wa Yesu. Na akaendelea akasema hii ndiyo damu yangu. Ile divai imeshageuka. We acha maneno mengi. Sasa hapo utafahamuje sasa kama mbona hata hebu tupime tuangalie kama kweli Yesu anashikika. Imani tu, imani tu, imani tu uyaona. Imani tu, imani tu, imani tu uyaona. Ni imani tu pale. Aliwapenda mpaka kule mbali kabisa, na ni umbali wa kiasi gani, wa namna gani hatuwezi kusema, lakini Yesu aliwapenda watu wake, alitupenda mpaka mwisho, akafika mwisho kabisa. Na huo mwisho ni upi kibinadamu pia ni shida kuuelewa. Basi wataalamu wa lugha wanasema aliwapenda upeo, alitupenda upeo. Na ndugu zangu, kutokana na hilo pendo la ajabu, Yesu alipenda kabla ya kufa msalabani, jinsi alivyotupenda, alipenda basi hilo fumbo la uokovu wetu, fumbo la mateso, mateso ya msalaba, fumbo la kifo, fumbo la ufufuko. Kwa sentensi moja watu tunaliita fumbo la Pasaka: mateso, kifo na ufufuko. Hilo fumbo la msalaba au fumbo la Pasaka, Yesu alipenda libaki ndani ya kanisa kwa muda wote mpaka atakapokuja. Kwa maneno mengine, huyo Yesu wa mateso, Yesu mteswa, mateso ya msalaba, Yesu wa kifo cha aibu msalabani, Yesu aliyefufuka Jumapili ya asubuhi, alipenda hilo jambo hilo, alipenda yeye aliye wa namna hiyo wa mateso, mateso ya msalaba, kifo na ufufuko, abaki katika kanisa kwa daima zote mpaka atakapokuja tena. Na hapo ndipo tunapoona maana ya hilo neno alitupenda upeo. Alitupenda hivi kwamba si kwamba alikufa tu, si kwamba aliteseka tu, mateso juu ya msalaba na akafa juu ya msalaba na akazikwa kifo cha aibu na akafufuka. Sio hiyo tu, alipenda kitu hicho. Sasa hilo fumbo libaki ndani ya kanisa katika maumbo ya mkate na divai, yaani katika Ekaristi. Na ndipo aliposimika Ekaristi Takatifu, kwamba hili fumbo la mateso, mateso ya msalaba, kifo na ufufuko halikuishia na kile kipindi, limebaki ndani ya kanisa. Yesu mteswa, Yesu mfu, Yesu aliyefufuka yuko ndani yetu. Alipenda abaki na sisi katika Ekaristi Takatifu. Mambo yalikuwaje mpaka hilo likatokea? Mambo yalikuwaje? Yesu alikuwa katika ile Pasaka ya zamani. Pasaka ya zamani ni ipi? Pasaka ya zamani Ni ile ambayo Wayahudi wana wa Israeli walikuwa wanakumbuka daima lile tendo la kuvushwa kutoka Misri, kutoka ule utumwa wa Misri ambao uliwachukua nguvu sana, ukawadhalilisha sana. Na siku walipovuka ile bahari ya Shamu wakaja huku, ilikuwa ndiyo siku ya ajabu kwao, ni siku ya wokovu kwa wana wa Israeli. Kupita. Pasaka maana yake ni kupita, ni neno la Kiebrania, ni neno la Kigiriki. Pasaka maana yake ni kupita. Kwa hiyo Waisraeli walipopita katika ile bahari ya Shamu, Mungu aliposimamisha yale maji yakaenda huko na huku, alafu akapita wana wa Israeli na wale wa Misri wakaja na mafarasi yao na mikuki wakiwafuatilia, wakaanguka kule ndani wote wote wote, wakakamata na yale maji, maji yakarudi hup hup, wakaishia kule ndani. Kitu hicho kwa wana wa Israeli kilibaki na hakikuweza kuondoka ndani ya akili zao na mioyo yao, kwamba ndipo Mungu alipowatendea mambo ya ajabu. Mwimbieni Mungu kwani ametenda utukufu, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Waimbaji mnafahamu huo wimbo mzuri kabisa, umejaa katekesi, unaeleza yote. Yaani Mwisraeli walipopita wanaimba wimbo wa Musa, mwimbieni Mungu kwani ametenda utukufu, farasi na mpanda farasi amewatupa yalisha kule baharini yote. Wanakuja wanamkimbilia, wanawakimbilia. Yaani Mungu akarusha yale maji hup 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 hup, kisha huyo ni Mungu huyo. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi tu, makofi tu. Vigelegele vimeshafungwa mpaka Pasaka, lakini hapo ni tendo kuu la kimungu ambalo tunaposikia Pasaka ya Waisraeli maana yake nini? Kila mwaka tangu hapo Wayahudi Waisraeli walikuwa wanakutana, wanaadhimisha tendo hilo, wanamshukuru Mungu jinsi alivyowaondoa kule Misri kwa namna za ajabu, kwa huruma ya ajabu ambayo haieleweki. Kwa Misri walivyokuwa na nguvu na yale magari yao na mafarasi yao walivyokuwa na nguvu, Waisraeli hawakuelewa ni kwa namna gani walishindwa, yale maji yalivyorudi na wao tayari wameshavuka wako huku. Kwa hiyo kila mwaka walikuwa wanaadhimisha hiyo Pasaka ya zamani. Pasaka ya zamani maana yake Pasaka maana yake ni kupita, mpito. Wanaadhimisha kule kupita kutoka Misri, kutoka ule mto wakaja huku sasa kwenye maisha mapya. Kutoka hapo watakwenda nchi ya asali na maziwa. Sasa hilo jambo lilikuwa linaadhimishwa kila mwaka. Ni Pasaka ya Waisraeli, ni Pasaka ya Agano la Kale. Wanakumbuka matendo makuu ya Mungu yaliyotendwa katika maisha yao. Kupita Pasaka ndio maana yake. Basi na Yesu sasa siku hii ya Alhamisi alikuwa kwenye ile Pasaka ya zamani. Alikuwa kwenye ile Pasaka ya zamani kama Myahudi, Pasaka ya kumshukuru Mungu. Kule wanakwenda, wanasali, wanaimba zaburi mbalimbali za kueleza shukrani zao kwa Mungu. Yesu alikuwepo akiwa kule. Mambo ya ajabu yametokea. Pasaka ya zamani inaisha, anainua Pasaka ingine kwa namna za ajabu. Ilikuwaje? Tunasoma kwenye somo la pili na nukuu. Baada ya Yesu usiku ule, Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa, alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akamega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndio hivi, alafu atamkia uzima ni kupita. Ye, sasa hiyo ni Pasaka ya pili. Sasa lakini ndugu zangu, nilitaka tufanye tafakari hapo penye hilo pendo, pendo la ajabu. Yesu aliwapenda upeo, Yesu alitupenda upeo, alitupenda upeo.
Na kutupenda upeo hapa tunapaona kabisa katika huku kuweka Ekaristi Takatifu. Akapenda kwamba yani hili tendo lake la kuteswa, mateso ya ajabu msalabani, yenye kifo cha aibu msalabani, mazishi ya kimaskini pamoja na ufufuko, isibaki tu hivi, akaiweka ndani ya Ekaristi Takatifu na ndani ya alama hizi ndogo kabisa, akapenda abaki na kanisa hivyo. Kwa hiyo kila tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu tunaadhimisha hili fumbo, tunamwadhimisha huyu Yesu wa mateso, wa kifo na ufufuko. Tunamwadhimisha Yesu mwana wa milele wa Baba, yuko pale mzima kabisa. Tunamwadhimisha Yesu mwana wa Bikira Maria, yuko hai mzima kabisa. Tunamwadhimisha Yesu wa Nazareti aliyekaa na wazazi wake kwa muda wa miaka 30, yuko hai kabisa pale. Kwa hiyo fumbo la Ekaristi likawa limewekwa hivyo. Yesu akawa ametupenda upeo kwa namna hiyo kwamba yeye hafi tu akaishia, amependa abaki na sisi mzima kabisa katika alama hizi za mkate na divai. Na kwenye misa takatifu tunapofika pale kwenye mageuzi, mambo yanabadilika. Si mkate tena, ni mwili wa Yesu. Si divai tena la kunywa watu wanaokunywa huko kwenye mabaa, ni damu takatifu ya Yesu. Pale tunaanguka magotini kuabudu. Ni Mungu mzima, Yesu yuko duniani. Kwa hiyo Yesu amesimika Ekaristi namna hiyo, akaonyesha jinsi upendo wake kwetu ni wa ajabu, yaani hauna mipaka. Ametupenda upeo, ametupenda upeo kukaa nasi daima. Kwa hiyo leo ndio tunakumbuka hasa ile siku aliyoweka sakramenti hii ya Ekaristi, na baadaye pia akaweka upadri, yaani mapadi ambao wataitengeneza kwa jina lake, kwa nafsi yake, waitengeneze Ekaristi Takatifu ili ibaki ndani ya kanisa daima, ibaki ndani ya ulimwengu daima. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu ambaye amependa kukaa na sisi kwa namna hii, hatuna sababu ya maneno mengi. Sasa jambo hili linatokeaje? Yaani kwamba tu amefanya hivyo, amesema huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Sasa hapo tutaanza kusema tunaomba uhakikishe, proof, tuhakikishie namna gani kwamba kwa kweli sasa yupo. Maana mkate tunaona ni ule ule. Sasa unapoteza muda. Ni Mungu amesema, Mungu ni kamili, amesema huu ndio mwili wangu, na ule mkate pale pale unageuka unakuwa ni mwili wa Yesu, si mkate tena wa kula kwa kawaida tu, ni mwili wa Yesu. Na akaendelea akasema hii ndiyo damu yangu. Ile divai imeshageuka. We acha maneno mengi sasa hapo utafahamuje sasa kama mbona hata hebu tupime tuangalie kama kweli Yesu anashikika. Imani tu, imani tu, imani tu uyaona, imani tu, imani tu, imani tu uyaona. Ni imani tu pale. Kama una imani uoni chochote kwenye Ekaristi, ni kuomba tu tuongezewe zawadi ya imani kwa Ekaristi Takatifu, kwa vingine hakuna chochote pale. Ni Mungu amesema. Ni Mungu amesema na anageuka anakuwa kama alivyosema. Mungu ni kamili. Neno lake alikisema alirudi nyuma. Ni efficacious. Lile alilolitamka linakuwa ndio chenyewe, ndio reality, ndio hali halisi. Kumbe ndugu zangu, tusiwe na wasiwasi juu ya Ekaristi Takatifu. Sisi tunachoweza kufanya tu ni kwamba tuombe tuongezewe neema ya imani kwa Ekaristi Takatifu. Mungu alitupenda upeo. Yesu alitupenda upeo. Yaani akapenda kubaki nasi katika nafsi yake. Hakuna aliye na upendo mkubwa zaidi kuliko yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Na wa kwanza hapo ni Yesu. Yohani sura ya 15 mstari wa 13.
Hakuna aliye na upendo mkubwa zaidi kuliko yule anayetoa uzima wake, anayetoa nafsi yake kwa ajili ya ndugu zake. Huo upeo wa Yesu tunauona huko. Yeye ni wa kwanza kabisa hapa, ametoa kila kitu, na kwa mateso makubwa, kwa maumivu makubwa, kama tutakavyofuata mateso ya kesho kwa ajili yetu. Na kwa ajili yetu sio kwamba anafanya hivyo alafu anakwenda. Ni Yesu wa historia. Ni Yesu wa historia na wa leo. Yuko na sisi, tunamwadhimisha. Tena tunafikia mahali tunamla kabisa kama nyama, mnyom mnyom mnyom. Tunamla Yesu mdomoni mwetu pamoja na madhaifu yetu, pamoja na jinsi tunavyotamka mambo machafu na ulimi wetu, lakini tunafikia mahali tunamla Yesu. Tumwambie Yesu asante. Yesu asante. Tunamwambia tu Yesu asante. Yesu asante. Asante Yesu. Sifa na shukrani ni kwa Yesu, kwamba tuna Yesu wa namna hiyo ambaye anatupenda namna hiyo, kwa umbali wa namna hiyo, kwa huo upeo, pamoja na udhaifu wetu, pamoja na madhambi yetu, lakini Yesu yuko hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunapoadhimisha fumbo hili ni kipindi tu cha kushukuru kwamba sisi tunaweza kuwa na mmoja anayetupenda namna hiyo. Halafu tumuombe Yesu atujalie imani, tena imani kuu. Ekaristi Takatifu ni mojawapo ya mafumbo makuu ya Mungu kwetu. Pale upiti bila imani. Na pia uwezi kushurutisha imani. Tunaomba imani na Mungu akiona udongo umepaliliwa, yani basi anamimina zawadi ya imani. Hizi tunu za kimungu, upendo, imani, matumaini, utakatifu, amani, faraja, hatuwezi kusisukuma tukasema nataka nianze tangu niwe ni mtu wa amani, ni mtu wa imani. Ni lazima tutengeneze mazingira ya mvute Mungu akubali kumimina ndani ya mioyo yetu neema za kimbingu, neema za milele, zawadi za umilele zimwagwe ndani yetu tuweze kufurahia na kuamini mambo makubwa kama haya. Na mojawapo ya tunu za kimungu ni zawadi ya imani. Zawadi ya imani. Tunaomba atujalie zawadi ya imani. Na kama tuna imani tuwe kama mitume daima. Bwana Yesu, tunaomba utuongezee imani. Bwana Yesu, ninakuomba uniongezee imani.
Msikilizaji, nikukumbushe, hiyo ni siri tu nilikuwa nimekuibia kutoka kanisa kuu la Kiaskofu, kanisa la Kristo Mfalme, Jimbo Katoliki la Moshi. Naomba tu unielewe, hiyo ni siri nimekuibia. Kumbe sisi tutakuwa na siri yetu nyingine hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam pia, na kule Jimbo Kuu la Mwanza tayari ibada nayo inaendelea. Basi msikilizaji, kote utakakoisikiliza Radio Maria Tanzania, iwe ni kupitia ukurasa wetu wa Facebook, iwe ni kupitia ile tovuti yetu, iwe ni kupitia simu kiganjani, ni kuhakikisheni siku ya kubarikiwa kwako. Usitoke kando ya redio yako. Hiyo ni homilia ya Askofu Ludovick Minde wa Jimbo Katoliki la Moshi, kama ambavyo inaendelea sasa hivi kupitia ukurasa wa Facebook ya Radio Maria Tanzania. Kumbe ukitaka kuendelea kufuatilia, basi msikilizaji, na kualika kupitia Facebook ya Radio Maria Tanzania. Nenda kwenye ukurasa wako wa Facebook, andika Radio Maria Tanzania, like ile page ya Radio Maria Tanzania. Mara baada ya hapo, yote yanayoendelea ikiwemo homilia hii ya Baba Askofu Ludovick Minde utakutana nayo pale. Najua Agnes ulikuwa unanisikiliza, lakini kuna namna ambavyo umenikata jicho moja. Basi mimi naomba nikwambie, endelea kufuatilia kupitia ukurasa wa Facebook ya Radio Maria Tanzania. Mimi mwenyewe nilikuwa nafuatilia pale, kila kitu kitakuwa sawa. Msikilizaji wangu, wewe ambaye unaendelea kuichangia Radio Maria Tanzania, nikwambie karibu sana kupitia 100 200. M-Pesa 100 200, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa. Basi kwa namna yoyote ile ambavyo utakavyoona inampendeza Mwenyezi Mungu, karibu uichangie Radio Maria Tanzania. Kumbuka nyimbo za kuabudu Ekaristi ndizo ambazo zinaendelea hewani, msikilizaji, na ujumbe wako ulioniandikia ni wa muhimu sana na ninashukuru kwa sababu uko pamoja na mimi.
Katika